Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Mwana HAS_BILLION leo majira saa 6 ya usiku, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ametoa taarifa mbaya, taarifa ambayo kila mmoja ameipokea kwa masikitiko sana sana sana. Taarifa ya kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Benjamin William MKAPA. Sasa ninajaribu kutazama kidogo tupate kila ambacho wale watu wetu maarufu tunaowaangalia mara kwa mara wameweza kukizungumza kupitia mitandao yao ya kijamii, ili mimi na wewe pia tuweze kutambua ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza kuguswa sana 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 na kuweza kumpoteza rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa MKAPA. Sasa kwa kwanza mimi nitaanza na msanii DIAMOND_PLATNUMZ ambaye ni msanii kutokea nchi ya Tanzania. Kwa upande wake tuone yeye amesemaje kutokana na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ameposti picha ambayo unaweza ukawa unaitazama na mimi, picha ambayo ilikuwa ni ya kawaida, akaiwekea filter ya black and white kama sehemu ya filter ambazo zinatumika sana kuonesha hali ya huzuni sana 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 sana. Lakini pia mara baada ya kuweza kuiweka hii picha kwenye akaunti yake ya Instagram, DIAMOND_PLATNUMZ ameandika ujumbe ambao unasema "May his soul rest in paradise." Akawa ameandika hivyo. Then Aika Navy Kenzo naye alipata nafasi hapa, akaja na akaweka emoji ya kulia kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo na yeye pia ameguswa na tatizo hili la msiba. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Harmonize kutazama Harmonize naye anasemaje juu ya hili. Kwa bahati mbaya huenda bado hajapata fursa ya kuweza kuiona habari, ama akawa yuko eneo ambalo ni la mbali kidogo, ama internet iko vibaya, so hajabahatika kuweza kuandika chochote kwa sasa hivi. Lakini pia ukienda kwenye akaunti ya Alikiba, Alikiba naye kwa namna moja ama nyingine pia hajafanikiwa bado kuweza kuposti lolote lile kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini yangu imani ni kwamba naye pia hajafanikiwa kuweza kuipata hii habari. Nadhani hapo baadaye pia tutakuwa na habari juu ya kile ambacho yeye atakuwa amekiandika. Twende kwa Mo Dewji, mmoja kati ya viongozi lakini pia matajiri na tajiri ambaye anafanya vizuri sana nchini Tanzania. Mo Dewji kwa nafasi yake ameiposti picha ambayo tunaiona, picha ambayo inamuonesha akiwa anazungumzia masuala ya kiuchumi. Wameandika World Economic Forum na akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: bado ni ngumu kukubali kwamba mzee MKAPA hatunaye tena. Pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Akasema, tangulia baba, nasi tunakuja. Yeye ameandika huo ujumbe kama sehemu ya kile ambacho kimeweza kumgusa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hakuwa Mo Dewji. Ngoja tujaribu kutazama watu wale ambao tumekuwa tukiwaangalia sana maishani baada ya Mo Dewji, Alikiba, Harmonize na DIAMOND_PLATNUMZ. Ikulu Mawasiliano kwa upande wao wanasemaje? Kwa upande wa Ikulu Mawasiliano wameweza kuweka hii video ambayo unaweza kuwa unaitazama hapa, na kisha akawa ameandika pia ujumbe ambao unasema Tanzia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitangaza kwa masikitiko kifo cha rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Bwana MKAPA, yani Benjamin William MKAPA ya BW, na kuagiza maombolezo ya kitaifa kuanza siku hii ya leo. So nao pia ameweza kusema hivyo kwenye akaunti yao kubwa ile ya Instagram. Tunaye pia Gerson Msigwa, mmoja kati ya wasemaji ambao amekuwa akitoa taarifa nyeti za nchi ya Tanzania, naye ameweza kuandika ujumbe ambao unasema, sina la kusema baba, ulale salama, tutaonana baadaye. Imekuwa ni moja kati ya habari ambayo pia naye kwa namna moja ama nyingine imeweza kumgusa. Lakini pia tukiangalia baadhi ya watu pia ambao wamekuja hapa, tunaye Zungu Musa anasema RIP our beloved leader. Zungu ni moja kati ya viongozi wa serikali na ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Ilala. Naye pia kwa namna moja ama nyingine ameguswa na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha haya ambayo tunayo. Of course, tukiachana na Mheshimiwa Zungu, natamani twende tukaangalie sasa kwenye kurasa kubwa zaidi za mitandao ya kijamii, na nitaanza na HB Media, tuone kile ambacho na sisi tulikiandika mwanzoni kabla sijakusogezea hii habari. Kwa upande wetu kwenye akaunti yetu ya Instagram tuliweka video ambayo inamuonesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda tuisikilize kidogo.
Habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William MKAPA, rais wa awamu ya tatu, amefariki.
Mwana HAS_BILLION, hiyo ni habari ambayo sisi tuliweka pia kwenye akaunti yetu ya Instagram, na mwandishi wetu akawa amesema RIP, akaweka emoji tatu za kulia sana kuonesha kwamba hili nalo pia limemgusa. Lakini pia kupitia akaunti yetu ya Instagram ya HB Media waliweza kusema tumeshakuwekea YouTube kamili video yote hii ili ukaweze kuitazama, na wakatuelekeza namna kuweza kuifikia. So ni kwa kila ambacho pia kiliwekwa kwenye akaunti yetu ya Instagram. Lakini pia twende kwa watu maarufu pia ambao tunaofahamu na media zote, nikianza na EFM, tuone nao wameongea kitu gani kwenye akaunti yao mama zaidi ya mtandao ule wa Instagram. Kwa upande wao wameweza kuandika ujumbe ambao unasema ni kama historia. Kuzaliwa, alizaliwa mwaka 1938, na pia akaweza kusema kwamba Ndanda mkoani Mtwara ndiye rais wa kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi kuanzia mwaka 1995 mpaka 2005. Kati ya yale yatakayobaki akilini mwa wengi ni salamu yake pendwa kwa sauti yake nzito, mambo. Wao wameandika hivyo, na akasema pamoja na mengine mengi amekwenda MKAPA. Lakini pia tukiangalia vituo vingine kama Clouds, nao pia ni moja kati ya watu ambao ni maarufu nchini Tanzania, wameweza pia kuandika ujumbe na wao ambao ulikuwa unasomeka hivi: Tanzia, Rais John Pombe Magufuli ametangaza kufariki kwa rais mstaafu Benjamin William MKAPA. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Wao wameandika hivyo pia. Lakini tukiachana na wao, twende kwenye akaunti zingine, labda twende Times FM, moja kati ya redio pia kongwe nchini Tanzania, nao pia wana ujumbe kuhusiana na hili jambo ambalo limejitokeza. Kwa upande wao wameandika ujumbe ambao wanasema buriani rais mstaafu Benjamin William MKAPA, daima tutakukumbuka. So ni moja kati ya message ambazo tumezipokea, message ambazo zimetolewa na watu mbalimbali Message ambazo zimetufikia pia asubuhi hii ya leo, nami nazisogeza pia kutoka kwenye akaunti mbalimbali za Instagram ambazo wameweza kuweka hizi posti. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ndugu zangu wa Tanzania, habari za jioni na habari za usiku.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Garrett B.